Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 4, tuanzie mstari wake wa 9 pale. That is 2 Kings chapter 4 from verse 9, tuendelee, utaendelea mpaka mstari wa 21, lakini kwa ajili ya muda utaniruhusu niruke pale kidogo ikiwezekana, ama nitasoma yote, wacha tuone. Kuanzia mstari wake wa 9, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 9 pale Biblia inasema kwamba mama huyo akamwambia mumewe, sina shaka kwamba mtu huyu anayefika kwetu kila mara ni mtakatifu wa Mungu. Mbona basi tusimjengee chumba na huko tumwekee kitanda, meza, kiti na taa ili akitumie kila anapotutembelea? Mstari wa 11. Katika mstari wa 11 Biblia inasema hivi: siku moja Elisha akaja huko na kuingia chumbani mwake ili apumzike. Akamuuliza mtumishi wake Gehazi, mwite huyu mama Mshunami. Alipomwita alikuja kusimama mbele yake, naye Elisha akamwambia Gehazi, mwambie tumeona jinsi alivyotushughulikia, sasa anataka tumtendee jambo gani? Je, angependa aombewe lolote kwa mfalme au kwa jemedari wa jeshi? Mama Mshunami akajibu, mimi ninaishi miongoni mwa watu wangu. Okay. Kwa hivyo napoangalia pale, labda kwa kifupi kabla tupate kuendelea katika mstari wa 13, yani huyu ni mtu ambaye mama amemtendea wema, na baada ya kumtendea wema anauliza pale, hey mama, nifanyeje? Niende kwa president? Niruhusu niseme hivyo ndio tupate kuelewa vizuri. Niende kwa rais ndio nikuombee chochote pale, unataka chochote? Mama akamwambia, hai, mimi ni wa familia hiyo, kwa hivyo yani hakuna haja useme utaniombea kitu kizuri kwa sababu mimi ni part of the royal family, kwa hivyo as in, mimi ni wa familia hiyo, kwa hivyo niko sawa. Ukiona mtu anasema ako sawa, na saa hizo huyu ni mtu ambaye ametendewa vyema. Mama amesema wakamjengea nyumba, chumba pale, kwa hivyo anaona wacha na mimi nirudishe mkono, lakini anasema I'm okay. Ushaienda pale unataka kusaidia mtu, mtu amekusaidia, unataka kumpatia hela, anakuambia it's okay, just keep it, kwa sababu naye pia ana mihela zaidi ya hiyo. Anyway, tuendelee pale mstari wa 14. Elisha akasema, tumfanyie nini basi? Gehazi akamjibu, hakika hana mtoto na mumewe amekuwa mzee. Elisha akamwambia, mwite, naye akamwita. Akaja akasimama mlangoni. Elisha akamwambia, majira kama haya mwakani utakapotimia mwaka ujao, wakati kama huu utakuwa na mtoto mikononi mwako. Mama akajibu, la, la, bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usinidanganye, mimi ni mtumishi wako. Yaani mpaka yani anaona ni uongo. Anyway, wacha tuachane na hayo. Napoangalia pale mpendwa msikilizaji, labda ukivuka mpaka mstari wa 21, acha tuvuke tu tusome mstari wake wa 21 kwa ajili ya muda, but tunaweza soma yote pale. Biblia inasema hivi, mama yake akampeleka na kumlaza kitandani mwa mtu wa Mungu, akaufunga mlango na kuondoka, akamwita mumewe. Of course tutapata kuendelea pale zaidi, lakini mbona nasema hayo upate kusoma mpaka pale, ni kwamba namuona huyu mama Mshunami ambaye basi alifika mahali akaona, naona huyu mtu mwenye anakuja ni kama ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu wa Mungu. Ndiposa akaambia mume wake, tumtengenezee ka room, tumwekee kitanda, tuweke taa pale, yani tukapata kufurnish hiyo room ili akija huku kila wakati awe anatumia. Mume wake hakuna pale ilisema alipinga, akakubali, wakamtengenezea na wale wakamwekea kitanda. Kwa hivyo alikuwa akikuja anakaa pale anatulia. Na wakati mmoja alipotulia pale akasikia kubariki huyu mama, na alipomuuliza basi amwombee nini kwa wale maana anajuana na wakuu wa nchi, na mtu anakuuliza nikuulizie nini kwa governor, nikuulizie nini kwa president akutendee. Mama akasema sihitaji, maana mimi hata ni wa familia hiyo. Kwa hivyo akashindwa. Sasa hapo nilikuwa nafikiri nitamsaidia, maana amegusa moyo wangu, ni nini ambacho anahitaji? Ndio Gehazi akamwambia, hey, hana mtoto. Na ndiposa basi kwa matendo mazuri ya huyu mama Mshunami, mtoto ambaye huyu mama alikuwa ame give up, mpaka unaona anatolewa unabii, anasema ai, usinidanganye, mimi ni mtumishi wako, nimesikia kutumikia tu, si kwa sababu nataka unitendee. Wacha kunda, maana najua mtoto siwezi pata, maana saizi ashapita menopause, ashapita, miaka imesonga, anajua kabisa hata tumaini hana, hata afikiri kuhusu mtoto, hata kwa akili yake anajua sijui kulea mtoto, kwa hivyo hakuna haja. Kwa hivyo alijua kwamba haiwezekani. Naam, na napoangalia pale kile ambacho alifanya, kumbe mama hakujua kwa mawazo yake ya kufikiria kwamba wacha tumsaidie huyu mtumishi wa Mungu, kumbe matendo yake mema yalikuwa yakuja yalipe baadaye. Na kama kweli kama vile mtumishi alivyosema, mwaka uliofuata mama alikuwa ameshapata mtoto akimlea. Muujiza ulitokea kwa matendo ya huyu mama mazuri. Hakujua kwamba Kumbe muujiza ambao ameungojea kwa muda mrefu basi utapata kutokea kwa matendo yake mazuri. Na ndiposa basi naendeleza pale tuliachia jana, mpendwa msikilizaji, tuliposema kwamba unajua jana tulikuwa tunaongea kuhusiana pia na being kind to people, kuwatendea wema watu. Na aishi tu hapo kwa kuwatendea wema watu. Matendo yako mema yana malipo. Matendo yako mema yana malipo, si bure, yana malipo yake. Ambapo huyu mama alipotenda mema, hakutenda mema akitarajia. Kwa hivyo unapotenda wema, usitende tu wema ukijua nafanyia huyu vizuri, nataka leo ni hii si patapotea, naweka shilingi 1000 hapa, kesho nipate milioni 1. Hapana, sio hivyo. Tenda wema, nenda zako, mmoja akasema. Kwa hivyo unatenda tu kiroho safi. Lakini unapotenda wema, matendo hayo yako mema yana malipo yake. Mtu ambaye unafika mahali wakati ibada zilikuwa zaendelea, unaenda unafagia pale kanisani, unaenda unapanguza viti, hakuna akuonaye, lakini wacha nikwambie, matendo yako mema hayakuenda bure. Unaamka mapema usiku saa 9, unaombea mchungaji wako, unaombea huduma. Matendo, na hakuna mwenye anatambua. Hakuna mwenye aliamka na wewe akajua uliomba saa 9. Lakini matendo yako ya sirini Mungu atajibu kwa wazi. Yana thawabu yake nzuri sana. Napoangalia huyu mama aliamua kutenda wema, hakuambia mtu hebu tu nisaidie. Ni mume wake tu alimwambia na wakajengea huyu mtumishi. Lakini kumbe matendo yake mema yatamfanya apate muujiza wake ambapo ni mtoto. Lakini unajua unapoendelea mbele kidogo unagundua kwamba baada ya muda mtoto huyu akagonjeka wakati mmoja akafa. Na alipoaga dunia, la ajabu ni kwamba mama alipochukua huyo mtoto, maana ameaga dunia akashindwa sana, hata hakuambia mtu mwingine, akaamua hapana, wacha niende nifanye nini? Nirudi kwa huyu mtumishi ambaye amekuja. Yaani ananibariki na mtoto katika siku zangu hizi ambazo zimepita, alafu mtoto mwenyewe anakufa. Hapana. Akarudi kwa huyu mtumishi akamwambia hapana. La ajabu ni kwamba, to cut the long story short, ni kwamba mama huyu, ukisoma mstari wa 21 pale, Biblia inasema hivi kwamba mama yake akampeleka na kumlaza kitandani mwa mtu wa Mungu. Alilaza huyo mtoto katika kitanda ambacho yule mtumishi alikuwa akilalia. Na kwa kumlaza katika hicho kitanda, mtoto akafufuka. Na kumbuka hicho kitanda aliyekinunua ni huyu mama, akampatia yule mtumishi. Kwa hivyo matendo mema ya kumnunulia yule mtumishi kitanda yalimzalia pia nini? Mtoto wake kufufuka. Kwa sababu ni yeye ndiye alinunua kitanda akimnunulia yule mtumishi, lakini mwishowe kitanda chenyewe kimetumika kwa kumfufua mtoto wake. Kwa hivyo matendo yake mema yakawa na thawabu. Matendo yako mema, mpendwa msikilizaji, si bure. Unacho kitanda kizuri leo, unaweza ukanunulia mtu gari, hilo gari litakusaidia kesho. Unaweza ukamjengea mtu nyumba leo, hiyo nyumba ikakusaidia kesho. Unaweza ukamsaidia mtu akapata kazi leo, yeye akakusaidia kesho pia. Kwa hivyo matendo yako mema usitende kwa kuangalia hiyo kesho, lakini tendo ukijua yana malipo. Usije ukakata tamaa katika kutenda mema. Usije ukakata tamaa katika kutendea wengine mema. Ule msaada ambao unautoa, Mungu anaona na atakujibu kwa wazi. Hata kama ulitenda kwa siri, hakuna ajuaye kwamba ulitenda mema, Mungu atakujibu kwa wazi. Kuna siku vitabu za kumbukumbu zitafunuliwa na utakuwa mmoja wao wa kupewa thawabu. Usikate tamaa. Wacha tumtumainie Mungu, atatenda wema. Baba, twasema ni asante asubuhi ya leo. Twaliinua na kulihimidi jina lako. Twasema hakika umetukuka, umetamalaki mfalme. Baba, enenda nasi, tusaidie, tusififie, tusikate tamaa, tusichoke katika kutenda mema, bali Mungu tutie nguvu, tuzidi kutenda mema. Mungu, tufungulie njia za baraka, hela za kuwa baraka kwa wenzetu. Mungu, opportunities za kuwa baraka kwa wenzetu. Maana it's a privilege even to serve you, Lord. Father, we thank you for this privilege. I pray that, oh God, have your way in us. Tuongoze ili Bwana tukapate kutenda sawia na makusudi yako. Maana kwa neno lako nasema kwamba popote alienda Yesu alitenda mema. Kwa hivyo Yesu, tufanye kwa mfano wako, tuzidi kutenda mema popote tuendapo. Asante Bwana, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Mungu akutende wema unapozidi kubarikiwa pale, na katika yote kumbuka kusubscribe kwa hii channel hapo chini, subscribe, na Jehova ni mwaminifu, atakuzidi kutenda wema.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Kwa hivyo subscribe hapo kwenye channel hii ili uzidi kupata mafunzo mengi kwenye hiyo channel na ubarikiwe zaidi.
Hossana Macheo.
Kwa hivyo please make sure umesubscribe. Shalom.